Meneja wa timu ya wananchi Yanga Sports Club Walter Harrison amefunguka mazito kuhusiana na wao kujifua kuwinda ama kuwawinda Copco FC katika mchezo wa CRDB Bank Federation Cup ambao unachezwa siku za hivi karibuni, unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa KMC. Walter amezungumza maandalizi kadha kadha ambayo amejiandaa, huku tukishuhudia kikosi hicho cha wananchi kikifanya mazoezi mazito kwa hiyo tukisema ama likipiga tizi, wananchi wakipiga tizi la maana kwelikweli, tayari kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kwelikweli kwa ajili ya kuelekea katika mchezo hao. Lakini nje hapo pia Yanga wanajiandaa Februari mosi, tunatambua atakuwa dimbani kucheza dhidi ya timu ya Kagera Sugar ambapo wanarejea pia kucheza mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikwambie tu kwamba wananchi kwa hivi sasa wanaendelea kusakata kabumbu kwelikweli, wakiwa wanaendelea kujifua kadri ya siku ambavyo wanavyoweza ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwafurahisha mashabiki zao na wakiwa na mwendelezo mzuri kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Tulishuhudia akifanya vyema kwelikweli, lakini pia katika michuano ya CRDB katika msimu uliopita tulishuhudia kile ambacho wamekifanya wananchi. Kwa hiyo kwa hivi sasa kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapiga tizi la maana, tizi la kueleweka kwelikweli, wakiendelea kujifua chini ya kocha wao Sead Ramovic ambaye amekuwa akifanya vizuri kwelikweli licha ya changamoto za hapa na pale, lakini inaonekana kabisa wana dhamira ama wamepania kufanya mazuri ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipeperusha vyema bendera ya njano na kijani, kwa maana bendera ya timu ya Yanga, Yanga Sports Club, ambapo maandalizi hayo yanaenda sambamba pia tukishuhudia nyota mbalimbali wa kikosi cha wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kupiga tizi, huku shauku kubwa ikiwa ni kushuhudia je, wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho watakwenda kuonekana. Lakini majibu yote hayo yatapatikana katika mechi hizi ambazo zinafuata. Wana mchezo dhidi ya Copco, mchezo wa FA kwa maana CRDB, lakini pia wana ule mchezo wa ligi kuu ambao wao wanakwenda kucheza pia katika uwanja wao ambao wanautumia kama uwanja wa nyumbani. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na comment.